Tumerudi, kipindi ni Minibuzz Route inaendelea na wakati wa mada pili umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema ni kiasi gani cha pesa unaitumia kwenye simu.
Okay. Bibi bwana, hii mada tumeleta baada ya kupata research fulani ambazo zimenishtua sana. Inasemekana Tanzania miongoni mwa nchi za mbele kabisa katika idadi kubwa ya watumiaji wa simu za kiganjani duniani. Yaani katika top 5 ya watumiaji wa simu handset tupo Tanzania. Na inasemekana pia ikifika mwaka 2015 idadi ya Watanzania wenye simu za viganjani itafika milioni 36.6. Tuko milioni kama 40 na kitu, 45, 40 na ngapi. Lakini ikifika mwaka 2015 wenye simu za mkononi watakuwa milioni 36.6. Na inasemekana kwa takwimu zilizotolewa mwaka 2011 na TCRA, Tume ya Kusimamia Mawasiliano, inasema kwamba tulitumia dola milioni 396 au bilioni 555 bilioni moja bilioni 55, sorry, bilioni 555 kwa miezi mitatu.
Kwa kila Mtanzania mmoja. Kwa kila Mtanzania mmoja anko. Hiyo kwa kila Mtanzania.
Yaani kwa ujumla hao watumizi. Na inasemekana in average ya kwamba tumetumia, ukikata hiyo ukaigawa katika kila mwezi hiyo miezi mitatu, kwa kila mwezi tulitumia bilioni 185 bilioni kwa airtime za Tanzania hizo.
Alafu na simu.
Na inasemekana hii inaendana na imezidi tu kidogo hela ya serikali, budget ya serikali.
Bajeti
Inasemekana kwamba hii hela tunayotumia ni zaidi hata ya budget ya serikali kwa hiyo miezi mitatu.
inatoka mikononi kwa wananchi.
Exactly. Kwa hiyo tukisema we are poor, mimi najishangaa tunakuwaje maskini wakati tunatumia karibu budget ya serikali ndani ya miezi mitatu tu.
Alafu tunajiita maskini.
Exactly.
Ewe, changa la macho.
Mama, wewe unatumia kiasi gani kwenye simu? Kiukweli ukiangalia.
Aidha kwa siku, kwa mwezi, kwa wiki.
Mimi natumia kwa siku lazima nitumie shilingi 6,000 kwa sababu mimi ni mjasiriamali na ni mfanyabiashara.
Kwa mwezi is better. 6,000 kwa siku moja, kwa siku 10, 60,000.
60,000.
60,000 mara tatu ngapi?
180,000.
Haraka haraka hesabu hizo.
180,000. 180,000.
Laki na themanini.
Laki na themanini. Kwa hiyo kwa mwezi on average piga huwa si chini ya
Eh?
200,000 tuseme.
laki na 200,000.
Yeah.
Say, hiyo ni mawasiliano tu. Brother,
3,000 kwa siku.
3,000 ambayo mara 10 sasa 90,000 kwa mwezi.
Ah, sasa hiyo kasema kwa laini moja, laini ya pili 3,000.
Na mama, hiyo ni line moja sio?
Ah, laini tatu. Naona
Laini tatu.
Umegawa mbili mbili.
2,000 mbili.
Ah, nice. Unadhani kwa nini Watanzania tunaongoza karibu kwenye masuala ya mawasiliano wakati tunalalamika nchi maskini?
Wengi wanaotumia simu unakuta wanatumia simu kwa matumizi mabaya, matumizi potofu. Unakuta mtu anatumia zaidi ya shilingi 2,000 kwa siku, lakini haimuingizii. Yaani kipato chake chenyewe labda ni shilingi, ukiangalia kwa siku labda anaingiza 3,000, lakini simu anatumia 2,000. Umeona? Kwa hiyo hapo unaweza kuona kabisa kwamba ni matumizi mabovu, na vitu anavyoviongea wala sio vitu vya maana vya kumletea labda faida.
Wenzetu wa nchi zilizoendelea wana maisha yao yako kwenye utaratibu unaoendana na uchumi halisia. Ndio maana sasa hivi unaweza ukawa umeenda mahali kununua soda, lakini muuza viatu akapita pale pale na ukanunua, japo wewe umeenda pale kununua viatu. Na wafanyabiashara wadogo wameshaona huo udhaifu, ndio maana sehemu za starehe nao wanaenda. Lakini wenzetu wanakwenda dukani na karatasi kwamba leo nitanunua hiki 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 hiki, na akinunua anatiki.
Katika simu sasa.
Sasa kwenye simu kinachotuathiri ni ule utamaduni. Sisi Watanzania utamaduni wetu ni kuongea.
Yeah.
Sasa tumeshindwa kutofautisha tukiwa kawaida na simu.
Kwa hiyo Watanzania ndio taifa linaongea kuliko wote duniani.
Na kuongea kwa vipi kwanza?
Kwa kwanza angalia hata salamu zetu tu. Huwezi kumpigia mtu situ aisee tuonane sehemu fulani, usipomsalimia kama ni mkubwa kwako atasema yule bwana anadharau sana siku hizi.
Lakini hata wazungu wanasema good morning sir, si nini, yani hiyo ipo na.
Sasa salamu zetu ndefu na mpaka watoto utabidi waulizie watoto wako vipi huko wameamkaje. Inaweza ikapitiliza ukamuulizia hata na mifugo ile iko salama. Unaona? Hapo ina kaunti tu. Kwa hiyo ule utamaduni kwamba sisi tunaona ni jambo zuri la kuulizana habari na nini. Sasa tunashindwa kujua kwamba inavyokuja kwenye simu kuna uchumi hapo sasa kwamba pesa inalika.
Mimi nafikiri cha kwanza tukumbuke kwamba maskini ndio mwenye matumizi makubwa kuliko tajiri.
Iwo?
Yes.
Kivipi?
Na maskini mimi nafikiri hana mipango, kwa sababu yule yule maskini ndo utashangaa ndio mwenye matumizi makubwa ya vocha kuliko tajiri. Kwa sababu tajiri anaumia anapoitoa hela yake kwamba hii itarudi vipi, lakini maskini anaweza kuisambaza, hawazi kwamba inatakiwa irudi.
Na mimi nilikuwa sehemu fulani hivi, mtu anasema bana, na mimi inatakiwa niwe na simu. Sasa uwe na simu wewe ikusaidie nini?
Saidia.
Kwa malengo gani? Mtu anakuwa na simu labda kwa shughuli za biashara, kama ile dada alivyosema, yeye ni mfanya biashara mjasiriamali, anatumia simu Kufanya mawasiliano ili simu ile imuingizie kipato.
Na hii pia naweza kusema kwamba hata elimu inasaidia. Kwa watu wengi hawana elimu. Kwa anajua tu akinunua simu ya line tatu si nini nini, yani afikiri kwamba inaweza kumgharimu kwa kiasi gani kwa kuwa na line zile tatu.
Wakati wa kucheka kwenye kona Big Robot umefika. Kwa nini leo kwenye kona bibi?
Wewe Upendo wewe. Hebu njoo mara moja. Halo. Nenda, hebu nenda samahani kwanza. Kanichukulie vocha ya shilingi 10,000. Fanya haraka. Nasikia kijiji sasa hivi kimejengeka si mchezo. Nini tena? Hii akadado. Nimenunua vocha, nimenunua hivi 10,000 sasa hivi. Sasa nilikuwa nauliza hivi. Mzee Jumbe pala panda jambo. Ha? Pendo wewe! Hebu fanya haraka na unafanya nini vyombo kuosha vishi? Hebu kanikimbia haraka sana kachukua tena shilingi 5,000. Nataka nikija huku mwezi wa 6. Mselida wanguko. Mselida wanguko. Chakula na yangu kaya. Halo. Naongea peke yangu.
Mama.
Nakatika inaisha.
Mama.
Ha?
Nilikuwa nakukumbusha ile 5,000 ambayo tulitumwa jana shule.
5,000 gani? Awali mwana natuma hela 5,000 ya shule ya nini?
Mama Pendo, we Mama Pendo.
Chakula hapa nyumbani huli.
Ni simu natumia 20,000 nzima. Mtoto kakuomba 5,000 tu, kelele chungu mzima. Kweli?
Mambo ya Big Robot umeyaona, samade inaendelea.
Simu inaweza ikawa ni aina ya starehe au si aina ya starehe. Mfano huu nakupa kaka Kijo. Sasa hivi hapa tutote simu zetu uangalie na gharama, alafu umuulize mtu unafanya wapi na simu unayoimiliki. Sio kama unanielewa.
Yeah.
Hapo ndio utagundua kwamba Mtanzania anaishi katika maisha ya namna gani. Mwingine anaweza kuwa na simu ya 200,000 na kitu, lakini hana ajira. Katoka kuja kujizunguka huko.
Alafu anajiita maskini.
Na bado anataka aweke vocha kwenye hiyo simu. Sasa niambie, 200,000 kama unaweza kununua simu, huwezi kwenda kununua hata mayai ukachemsha ukauza mtaani.
Next. Alright, Watanzania wameongea, wametoa hisia zao, tumesikia kwenye kipindi chao cha Minibuzz. Hii mada mimi kwa kweli inanigusa mno kwa sababu nilifanya kazi makampuni ya simu, naelewa jinsi matumizi yanavyoingia na ni biashara nzuri sana kuingia kama mtu anaweza kuwekeza. Yaani kama watu wana analyze wa investors huko nje, ukaangalia kuona jinsi watu wanatengeneza kwenye simu, mimi ningeingia kwenye simu kwa sababu that's where the money is kwa kweli. Lakini mwisho wa siku uangalie muda unaotumia. Simu ni kitu muhimu na tunashukuru sana TCRA, serikali na makampuni ya simu waliotupa huduma hii. Na mimi nawashukuru sana kuleta hizi super checker na kwa sababu wanarahisisha na kuwezesha matumizi alao katika bei ya juu uweze kupata viofa. Sasa hivi viofa sio vibaya, viofa. Viofa ni unavitumia vipi? Na kama wewe mzazi unashindwa kubana mwanao usiku na kesho unamsikia kule ndio yes no, ni matatizo. Tuangalie hizi simu tunazotumia zinaingiza kiasi gani. Mimi ni hapo tu. Kama ukishatengeneza hela ongea unavyotaka, lakini make the money first man.
Watanzania ndani ya Minibuzz wameongelea kuhusiana na matumizi ya simu. Wewe Mtanzania uliokuwa nje hapa ya Minibuzz unaangalia kipindi muda huu. Tazama, angalia, mtoto wako anashinda kula asubuhi, anashindwa kula asubuhi. Lakini wewe mwenyewe unashindwa kula asubuhi. Lakini kwenye simu lazima kwa siku inaingia shilingi 2,000. Imagine, hebu angalia afya yako kwanza inavyodhoofika.
Na bibi na kinacho na kumalizia tu afya na
Afya ya yule mtu ambaye anaingiza hela kwenye simu afu yeye anakosa msosi kabisa.
kunamalizia tu bibi, kingine cha mwisho, hizi message za kijingajinga ambazo tunatumiana, mimi nakasirikaga sana. Message zingine hazitusaidii kabisa, lakini ni hela.
Anakuambia tuma 9 kwa watu 9.
Eti forward.
Tuma 10 kwa watu 15.
Kumbe hizo nimetengeneza mitandao ya simu kwa ajili ya kuwezesha watu.
How?
Usipotuma hii utalaaniwa ndani ya siku moja.
Ukituma hii kesho utapata kibao kuliko hizo ulizokuwa nazo.
Wapi? Mabilioni. Mara BBM WhatsApp, nimekuweka hadi kwenye BBM si WhatsApp. Yeah.
Yeah, inaonekana.
Hebu tukutane na reporters wetu wa mikoani watupe bus pop tujue mada ya kesho ili uweze kuungana nasi na kuijua. Alafu tukirudi tutafunga kipindi.
Minibuzz bado ipo katika kijiji cha Kiwangwa, mkoa wa Pwani, na mada yetu ya kesho inasema kwamba je, unajua unataka kuwa nani? Tupate maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo haya.
Mimi sijui nataka kuwa nani kwa sababu mimi nipo tu ni mfanya biashara ndogo ndogo.
Mimi bwana, mimi nataka kuwa tajiri.
Mimi nina mpango kwa mfanyabiashara.
Nataka niwe balozi.
Nataka niwe nani, niwe mwalimu, yani niwe msomi kidogo.
Kwa umri wangu siwezi kuwa mtu yoyote, ni muuza nyama tu hivi.
Huwezi jua kama umepangiwa nini katika maisha yako au umepangiwa ufanye kitu gani labda.
Ni vizuri mtu kujijua ili ujiwekee malengo.
Mimi sasa hivi nikijiwekea malengo sasa mimi niwe rais, haiwezekani. Lazima mtu maisha lazima ujiwekee malengo. Hata kama mkulima anasema bwana mwaka huu nataka nilime nipate magunia 20, 30, naweka matumaini.
Tumerudi, tumepata Buzz Pop, tumeweza kujua mada kesho. Kwa hiyo unaweza kuungana nasi kuweza kujadili na pia kuongea nasi kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, YouTube na Twitter, ambayo utaona links hapo chini na kumaliza kipindi. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.